Wawili wapendanao mahaba yakikolea ni wakati mgumu sana kutenganisha. Kiuhalisia hakuna kitu kigumu kwenye maisha yoyote yale kama kutenganisha wawili wakipendana, ni kitu kigumu sana. Yani kiuhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani wengi tunasema wataachana, wataachana kesho, hasa katika mahusiano ya kistar. Naomba niende moja kwa moja, wengi walikuwa wanatabiri kutofika mbali kwa Harmonize pamoja na Kajala. Kwa bahati mbaya sana naweza nikasema tutoe pole by the way kwa hiki ambacho kimejitokeza kwa sasa, kwa sababu huenda yale mawazo na mipango ya watu wengi sana, matarajio ya baadhi ya watu huenda isitimie sasa kwa sababu ya hiki ambacho kimejitokeza. Kwanza kabisa ni kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji kwamba mapenzi ama mahusiano ya Kajala na Harmonize yamekuwa kwenye misukosuko sana kipindi cha nyuma, na kiasi kwamba wao wasingekuwa wanajua ni kitu gani wanakitaka, wasingekuwa wanajua ni vitu gani wamevipitia, na kila mmoja asingekuwa na hisia kali na kubwa zaidi kwa mwenzie, basi huenda haya ambayo tunayaona sasa tusingekuwa tunayaona kabisa, kwa sababu kila mmoja alisimama kwa nafasi yake na kuelewa ama kutambua ni kwa kiasi gani mwenzie ana nafasi na umuhimu kwake. Lakini pia haikuishia hapo tu, kila mmoja alitambua ni kwa kiasi gani anatakiwa kufanya jambo kubwa na la msingi zaidi na watu ambao wanamzunguka. Mwisho wa siku maamuzi binafsi yakafanyika. Sasa leo wamekuja kuthibitishia umma kwamba hayawi hayawi hatimaye yanakuwa, na kwamba siku zote mtegemea cha nduguye hufa maskini na raha jipe mwenyewe. Hawa watu wameamua ku break out the internet, wameamua ku break up the kila ambacho kinaendelea, kwa sababu topic kubwa kwa wao saizi ni ya kwao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameshare video moja kali kabisa amazing, ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mpenzi wake Kajala, na hii ni video ambayo inaonekana ipo katika moja kati ya mbuga za kitalii kabisa pembezoni mwa mbuga, inaonyesha ni eneo la kitalii kabisa, na hapa anachokifanya anamfanyia massage Kajala. Ni video ambayo imeenea sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Ameshare mwenyewe Harmonize, na kitu alichokiandika amesema call me monsieur, amesema taking care of my broiler, akamtagi Kajala, akaweka alama ya love pale, afa amelala, na akatagi baadhi ya watu ambao wamemsave ama wamefanya kitu kama hicho. Kumekuwa na comments nyingi sana, na leo nimeshawishika kupita na comment hizi ili pia baadaye nije nipite na comments zako ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuungana nasi kwa kila video zinazokujia kubonyeza alama ya kengele. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Harmonize saizi hasikii wala ambiliki na hataki kusikia chochote kinachomhusu yeye na Kajala wake. Sasa kupitia comment mara baada ya Monsieur ni mwanaume kwa lugha ya Kifaransa ndio huwa anaitwa hivyo. Kwamba anasema call me monsieur, taking care of my broiler. Kajala ni sawa kusema niite ni mwanaume nikimshughulikia ama nikimbembeleza nikimpetipetisha broiler wangu Kajala. Okay, Ibra akasema sawa teacher, akanyosha mikono ya juu. Huyu ni Ibra mdogo wake kabisa na msanii kutoka Konde Music Worldwide. Kajala akaweka alama ya kucheka na love, alafu Harmonize akaja akamjibu akamwambia broiler, akaweka love. Kuna huyu akafuata anaitwa Taita Konde Gang, anasema tunaachia lini hii teacher, teacher wa massage. Yes, akaandika hivyo, lakini pia ilikuwa na likes kadhaa pia na yeye. Kuna Soggy Doggy Anta anasema kifuatacho ITV, akaweka dash dash ule wimbo wa Ngwea featuring Mchizi Moxie. Ile ngoma ilikuwa inaitwa Mikasi. So akasema kinachofuata hapo hicho ndo alichokimaanisha mkongwe huyu Soggy Doggy Anta. Lakini kuna wengine hapa wamepita pita, akasema Kajala na enjoy jamani, kweli kapata mume. DJ7 Worldwide, huyu ni official DJ wa Harmonize na ni miongoni mwa vijana tuseme wastaarabu, lakini pia wenye moyo wa kujali kwa kiwango kikubwa sana. Akasema baada ya kumwaga mandinga sasa tunamwaga mafuta, kwa sababu mwanzoni alitangulia kumwaga mafuta yake pale ambayo alikuwa anampaka, alafu Baada ya kumwaga hayo mafuta, yes, akapita naye tena Kajala na kumpongeza bwana Harmonize kwa kile alichokifanya. So alichokimaanisha hapa DJ7 Worldwide ni kwamba baada sasa ya kumwaga mandinga, maana kwenye ngoma yake ya Deka alizungumza kwamba kina Konde Gang wanamwaga mandinga, sasa tunamwaga mafuta na kumpaka mtoto wa watu. Ni kitu ambacho ni ile tu furaha by the way. Yes, akaja pia Nana Dolls akasema na ha nyie, akapongeza vitu kibao. Of course ni moja kati ya post ambayo imekuwa na reaction kubwa sana. Reaction kubwa sana ambayo watu wengi wamefurahishwa hiki ambacho kimeonekana hapa. By the way, kusingekuwa na nyimbo ambayo inaonyesha copyright ya ambayo inaweza ikawa na ikaathiri YouTube channel ya Hatua TV, ningekuwekea kipande cha hiyo video, lakini pita kule mjini Instagram tumekuwekea kipande cha hiyo video kama ilivyo kutoka kwa Harmonize, na tumemtagia mwenyewe pia kuonyesha kabisa kwamba yeye ndo source ya hiyo video. Pita pale utakutana na hiyo video, utaona kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kweli ni ile unaona kabisa mtu anafurahia mapenzi. Yani kama kweli kuna mtu ambaye alikuwa anaomba haya mambo yafe ama yaharibike, ndio maana nisema tuanze tutoe pole kabisa kama nilivyosema pale mwanzo, kwa sababu hakuna dalili hata kidogo. Lakini pia si vema, kwa nini mahusiano ya watu yaharibike? Kwa nini mahusiano ya watu yafe ili hali kuna nafasi ya kila mmoja kuenjoy? Hii ni kitu kizuri sana. Sisi ni wenye kufurahia, sisi ni wenye kupokea kila ambacho tutakipokea na kila ambacho tutakipata, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, ni watu ambao wao wanapendana na wameamua kuishi maisha hayo muda wote. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Usisahau ku turn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kwa sababu nitapita kama ambavyo wewe mwenyewe umetaka nipite. Lakini pia nikukumbushe kwamba ubize wa Harmonize umezidi kuwa mkubwa. Leo ukipita kwenye Instagram page yake ameshare show yake nyingine kabla ya UK. Tayari ni moja kati ya watu ambao tayari wamepewa show nyingine anayotakiwa kufanya Malawi. Na hapa sasa wale waliokuwa wanasema nyota ya Harmonize ipo kwa Kajala, nadhani wanaweza kawa hawakukosea kabisa, kwa sababu kipindi hiki Mwamba amekuwa bize kupita kawaida. Mwamba amekuwa na nguvu kubwa na amekuwa akifuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia amekuwa busy kwenye shows, jambo ambalo kiuhalisia ni kitu cha kumpongeza. Ngoja nikupitishe kidogo kwenye official page yake na kile ambacho amekizungumza kupitia ile post ambayo ameiweka, na ilikuwa pia katika Insta story yake, lakini pia akaweka tena kwenye post yake, ni kama posti ya kawaida ambako inaonyesha ni Harmonize atakuwa live in Malawi. Ni moja kati ya kitu kikubwa, na amesema ni Sound Music Festival ambayo hii inamuhusisha yeye moja kwa moja atakuwa live Malawi. Tarehe ni tarehe ngapi na itakuwa ni lini, kuanzia muda gani? Ni issue ambayo inachukua muda mkubwa kidogo, si ya siku moja. Inaanza tarehe 30 Septemba mpaka tarehe 2 Oktoba. So ni issue ambayo itakuwa na event, so ni event ambayo itakuwa ni ya siku nyingi kidogo na ambayo itamfanya Harmonize akapande katika jukwaa hilo. Info na updates mbalimbali zinazohusu hiyo show pia nitakusogezea hapa hapa jirani. Jambo la msingi usikae mbali na Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.